Wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunashiriki mwili na damu yake Yesu Kristo. Ni muhimu kukumbuka mambo machache. Jambo la kwanza, shiriki kwa imani. Ukiamini ya kwamba unakutana na mwili ule ule wa Yesu na damu ile ile ya Yesu kwa njia ya sakramenti. Ili kushiriki kwako kusiwe ni sehemu ya hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nguvu kubwa katika jina la Yesu, lakini kuna nguvu kubwa zaidi katika mwili na damu yake Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kile cha Luka, nataka tuangalie mambo machache. Luka mlango wa 24 kuanzia mstari ule wa 13. Luka 24 kuanzia mstari ule wa 13. Na kama unaandika, unaweza ukaandika chakula cha Bwana kwa ajili ya kufunguliwa macho. Chakula cha Bwana kwa ajili ya kufunguliwa macho. Kitabu kile cha Luka mlango ule wa 24 kuanzia mstari ule wa 13. Nataka ni tuangalie mambo machache hapo, alafu tukaombe tukashiriki chakula cha Bwana. Maandiko yanasema, natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wanaenda kijiji jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Sema, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Mstari wa 16, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi? Akamuuliza, mambo gani? Akamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu na kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele.
Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani akakaa nao. Mstari ule wa 30. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, aliitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Wakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika. Mstari wa 33, wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo machache ambayo ninatamani tuyaangalie katika somo hili. Vijana hawa wawili ambaye maandiko yametufunulia, mmoja jina lake anaitwa Kleopa. Bila shaka walikuwa ni wafuasi, walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Labda nikusaidie, Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, ukitoa wale 12 na yule mmoja aliyemsaliti. Wale ni wale thenashara ambao aliwaita kwa majina yao. Lakini ukisoma Biblia utaona aliwachukua wanafunzi wakati mwingine 70 kwa 70, akawatuma makundi kwa makundi, wakaenda maeneo mbalimbali. Na maandiko ukisoma hii habari inatuonyesha Kleopa na mwenzake walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao walimfahamu Yesu, walimsikia Yesu, walikaa katikati ya kundi la wanafunzi. Na ndiyo maana wakati wanaelekea Emau, maandiko yanasema katikati ya safari iliyojaa huzuni, iliyojaa mahangaiko, iliyojaa shida, iliyojaa mawazo, iliyojaa mazungumzo ya mambo yaliyotokea katikati ya Yerusalemu, Yesu akaingia katikati yao. Na wakati wanazungumza, Yesu anawauliza, ni mambo gani hayo mnaozungumza? Ushuhuda wao wanapoeleza ya kwamba we ni mgeni, hujui yaliyotokea katika Yerusalemu, wanamwambia mambo yote ambayo yalimpata Yesu, walivyoteswa, walivyomuua, walivyomshutumu kwa shutuma za uongo, walivyomweka msalabani. Lakini anazungumza anasema, wanawake kadha miongoni mwetu waliokuwa pamoja na sisi walikwenda kaburini, wakaleta majibu kwetu. Na anasema pia neno lingine ya kwamba katikati ya hayo majibu wakainuka tena wenzetu nao wakaenda kaburini. Kwa hiyo inatupa picha ya kwamba si watu wageni mbele za Yesu. Safari ya Emau, wanatembea katikati ya njia yenye mashaka, wanatembea katikati ya kwamba tumaini halipo tena kwenye maisha yao. Ukisoma hii habari hapo utaona wanasema huyo Yesu tulimtegemea, tulizania ndiye ambaye atakuwa mwokozi wetu, ndiye ambaye ataliokoa taifa la Israeli, ndiye ambaye atakuwa kiongozi wetu, ndiye atakayetuokoa sisi, lakini sasa ni siku ya tatu yuko kaburini. Ila tuna habari zinazozungumzwa mtaani na wanawake kadhaa na watu kadhaa waliokuwa pamoja nasi ya kwamba yu hai. Jambo la kwanza, ukiwa mfuasi wa Yesu, amini ya kwamba Yesu huwa anatembea na wafuasi wake, anasafiri nao, anakaa nao. Hawa tumaini alipo, wanasema tulimtegemea ndiye atakayetuokoa, lakini baba zetu, wakuu wetu, viongozi wetu wamemuua. Hawakujua kwamba Yesu yuko nao, hata katikati ya mawazo aliyokuwa nayo. Kama unamwamini Yesu, popote upitapo Yesu yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa kwenye gari, Yesu yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa njiani, Yesu yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hawakujua kwamba wanayemweleza ndiye Yesu mwenyewe. Na Biblia inasema macho yao yalifumbwa wasimtambue. Jambo la pili, Yesu huwa anashiriki mashaka, huzuni, mateso na mahangaiko pamoja na watu wake. Yesu anashirikigi mashaka ulio nayo, anakuwepo. Huzuni ulio nayo, anakuwepo. Kilio ulicho nacho, yupo. Msiba ulio nao, yupo. Katikati ya hasara ulioipata, Yesu yupo. Anashirikigi maisha ya mateso, maisha ya uchungu, maisha ya mashaka pamoja na wafuasi wake. Wanazungumza mashaka walio nayo, wanazungumza huzuni walio nayo, wanazungumza msiba walio nao kama taifa, kama wafuasi. Kumbe Yesu yuko pamoja nao. Mara chache sana watu wanamuona Yesu katikati ya shida. Wakristo wengi wanamtaka Yesu anayemuona katikati ya furaha. Wakristo wengi wanamtaka Yesu anaomuona katikati ya mambo mazuri tu. Uweze kukutana na mtu kwenye msiba anakuambia nimemuona Bwana. Lakini Yesu anakuwepo. Nazungumza na mama ambaye unalia, nazungumza na baba ambaye una mashaka, una huzuni. Asubuhi ya leo nakwambia usiogope. Yesu anashiriki huzuni ulionayo. Yesu anashiriki mateso ulionayo. Yesu anashiriki kilio ulichonacho. Maana maandiko yanaweka wazi, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, mimi huingia na kukaa ndani yake na yeye anakaa ndani yangu. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa shida ulionayo, kwa sababu kunaye ambaye atakutoa katika hiyo shida. Hawa wanazungumza kwa huzuni, wana msiba, wana kilio, wana mashaka. Kumbe Yesu yupo katikati ya safari yao. Sijui kilio chako, sijui msiba ulionayo. Ninakuombea tu, utakaposhiriki mwili na damu ya Yesu leo, Yesu ashiriki kwenye hicho kilio. Akishiriki yeye, kanuni yake ni kuyafuta machozi yote katika macho yako. Akishiriki na wewe, kanuni yake ni msiba kugeuka kuwa sherehe. Maana Martha pamoja na ndugu yake wanamlaumu, wanamwambia Bwana, kama ungelikuwepo msiba huu usingetupata. Kama ungelikuwepo kwenye hii kazi nisingefukuzwa. Kama ungelikuwepo kwenye hii biashara nisingepata hasara. Kama ungelikuwepo kwenye hii ndoa nisingelia. Bwana, kama ungelikuwepo. Hawakujua yupo kila mahali. Hawakujua akishiriki pamoja na wao majibu yanatokea. Nachozungumza na wewe hapa, unapokuja kushiriki hapa, Yesu akaungane na wewe, akashiriki pamoja nawe jaribu unalopitia. Na akiingia yeye anakubeba mabegani. Akiingia yeye hutaonekana wewe tena, yeye atakuwa mbele yako. Katikati ya msiba hutaonekana wewe, yeye atakuwa mbele yako. Katikati ya mateso hutateseka wewe, alishabeba mateso yako msalabani. Katikati ya kilio hutalia tena, maana maumivu yako kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Jambo la tatu, wote wanaomkaribisha Yesu huwa anaingia ndani yao. Wote wanaomkaribisha Yesu huwa anaingia ndani yao na anageuka kuwa Bwana mwenye nyumba.
Wote wanaomkaribisha Yesu huwa anaingia ndani yao na anageuka Bwana mwenye nyumba. Nilishangaa sana kwa nini hawa wanafunzi wawili hawakushtuka mapema. Wako na mgeni wao wasiyemfahamu, kama vile Wakristo wengi walioko na Yesu wasiyemfahamu. Maana ni rahisi sana leo watu kukengeuka. Wakristo wengi wapo kanisani, wapo nyumbani mwa Bwana, wamebatizwa, wameokoka, wanashiriki chakula cha Bwana, lakini hawamjui Yesu aliye naye. Na ndio maana ni rahisi kuuziwa Yesu kwenye chumvi, ni rahisi kuuziwa Yesu wa kwenye maji, ni rahisi kuuziwa Yesu wa kwenye keki, ni rahisi kwa sababu humjui. Watu wengi sana wanamwachaga Yesu nyumbani au wanamwachaga Yesu mlangoni kwao, wanaenda kumtafuta mbali. Wanaenda kumtafuta mbali. Kwani hatujaimba ule wimbo, Bwana Yesu yuko wapi mpenzi wangu rafiki, njia gani umekwenda? Hawa wanafunzi wa Emau, Biblia inasema walipofika nyumbani kwao, mgeni waliokuwa naye anaendelea, wala haituonyeshi kama walimuuliza unaenda wapi. Walikutana tu njiani, wamezungumza, wamefika nyumbani kwao. Yesu anaendelea kupiga hatua. Wanamgeukia, wanamwambia, Bwana mkubwa, sikiliza, muda umeshakwenda sana na giza linaingia, tafadhali karibu ingie ndani mwetu. Alipoingia ndani, ndo kichekesho kikubwa kikaanza. Ulishai kumkaribisha mgeni alafu akaenda akachukua maji ya kunawa ndo akaanza kunawisha wewe? Maandiko yanasema walipomkaribisha ndani wakaandaa chakula. Yesu akachukua ule mkate akaubariki, akaanza kuwagaia. Napata picha, ni otipoti la nyama za kuku unazozipenda liko mezani, mgeni ameingia, yeye ndo anashika mwiko, ananyanyua otipoti, anaanza kunyanyua kimoja kimoja, anaanza kukupa. Akachukua mkate akaumega, akawapa. Ghafla Yesu akageuka kuwa ndo mwenye nyumba. Ghafla Yesu akageuka mwenyeji katikati ya ugeni. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, Yesu akageuke ndo mwenye biashara yako. Yesu akageuke ndo mwenye nyumba yako. Yesu akageuke ndo mwenye kazi yako. Yesu akageuke ndo mmiliki wa mali ulizonazo. Yesu akageuke ndo mmiliki wa familia yako. Yesu akageuke yeye ndo awe kila kitu katika nyumba yako, katika jina lake aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Iko raha sana Yesu kugeuka kuwa mmiliki wako. Walipomkaribisha ndani, akaingia. Leo ukienda ukamkaribisha Yesu ukamwambia Yesu, ninashiriki chakula hiki cha Bwana kwa ajili ya biashara yangu, ninaomba unipe mkate na ugeuke kuwa mmiliki wa biashara. Nakwambia haijalishi miezi yote 8 iliyopita ilikuwa ni hasara kama ile hasara ya Ayubu ya miaka yote, utukufu wa mwisho wa hiyo biashara utakuwa mkubwa kuliko uliopita. Utukufu wa mwisho wa elimu ya watoto utakuwa mkubwa kuliko uliopita. Utukufu wa mwisho wa afya yako utakuwa mkubwa kuliko ule uliopita. Kinachotakiwa ni kumkaribisha Yesu aingie kwanza. Na njia ni rahisi tu. Unaposhiriki mwili na damu yake Yesu Kristo, unamwambia Yesu, ingia. Ingia. Ingia hapa. Hapa panauma, hapa pana kilio, hapa pameshindikana. Yesu ingia. Anaingia. Jambo la tatu na jambo la mwisho, wakafumbuliwa macho yao. Wakafunguliwa macho yao. Mungu tubariki kwa baraka za rohoni. Alafu baraka za rohoni zinadhihirika katika ulimwengu wa macho ya mwili wa damu na nyama.
Niliona picha fulani sehemu fulani, watu wawili walikuwa wanachimba dhahabu. Wanachimba dhahabu. Huyu mmoja amechimba, amechimba, amechimba na mwenzake anachimba. Hapo kwenye shimo moja huyu anachimba hapa na huyu mwingine anachimba hapa. Wa kwanza akapata dhahabu ya kwanza, mwenzake anamwangalia bado anachimba hajapata. Akapata dhahabu ya pili, bado anachimba hajapata. Akapata dhahabu ya tatu, huyu bado anachimba, anavuta udongo, hajapata. Akamchukua yule aliyepata dhahabu tatu akamwambia, hamia upande huu na mimi nichimbe upande huu. Yule mwenzake bila wivu akahamia upande wa pili, kumbe ndo dhahabu zilikuwa zimeishia hapo kwenye tatu. Huyo alipokuja upande huu mwingine kwenye ile picha, alipogusa tu jembe la mwisho, yani ilikuwa ni bado jembe moja tu, ni miamba na miamba ya madhahabu ya kutosha yalikuwa mbele yake. Ile picha ilinitafakarisha mambo mengi. Laiti Mungu angemfumbulia macho, angeona kilichoko mbele yake. Nataka nikwambie, hapo ulipo, mruhusu tu Yesu afungue macho yako. Kwa sababu kuna vitu vya baraka. Mungu tubariki kwa baraka za rohoni ambavyo kwa sasa inawezekana uvioni, lakini ipo. Ahadi ya Mungu ni timilifu, ijapokawia ingojee. Ingojee. Natamani Mungu amfungue mtu macho yake leo, aone utukufu wa Mungu ulivyo mkubwa mbele yake, ili aendelee kumtumikia Mungu bila kujali hali anayokutana nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Walipokula tu wakafunguliwa macho yao. Kuna watu leo mtakapokuwa mnashiriki hapa, Mungu atawafungulia na macho muone ajira zenu zilipo. Mungu atawafungulia na macho muone yaliyoko mbele yenu na namna ya kuyaendea. Mungu atafungulia na macho uone wana wa wana wako katika vizazi vijavyo watakapokuja kutamalaki na kuirithi nchi. Maana hawa walifungwa macho, walipokula ule mkate wakafunguliwa macho. Ni maombi yangu sakramenti ya leo ifungue macho yako. Ulikuwa unaona hasara, uone faida tena. Ulikuwa unaona kufa, hutakufa bali utaishi uyasimulie matendo ya Bwana wa majeshi yaliyo juu. Ulikuwa unaona misiba na mateso, usione tena msiba na mateso, bali uone wema wa Bwana unaokuzunguka kila itwapo leo. Ulikuwa unaona dhiki na shida, Bwana akakuonyeshe tena ya kwamba kuna tumaini lingine, kuna neema nyingine, kuna utukufu mwingine, kuna furaha nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Alipomaliza akatoweka mbele ya macho yao. Wanafunzi wale wale walioona ni giza, waliona ni usiku umeingia, maandiko yanasema wakaondoka saa ile ile wakageuka kurudi Yerusalemu. Kabla hawajafunguliwa macho waliona ni giza. Walipofunguliwa macho wakaona ni mwanga kabisa. Yesu asipofungua macho yako utaona kwenye familia ni giza tupu. Utaona ofisini ni giza tupu. Lakini leo ufunguliwe macho uone mwanga. Jina la Bwana libarikiwe. Uko tayari kwa ajili ya kufunguliwa leo? Uko tayari kwa ajili ya kumuona Bwana leo? Uko tayari kwa ajili ya kutembea na Yesu leo? Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, na mimi leo ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye elimu, kwenye biashara, Kama vijana wa Emau walivyokukaribisha, na mimi leo nakukaribisha ni umege mkate ambao ni mwili wako pamoja na wewe. Leo macho yangu yafunguliwe, afya yangu ifunguliwe, maisha yangu yafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Funika macho yako. Mungu uliye hai, kwa kupigwa kwako tumepona. Tupe leo katika ibada hii kufunguliwa, kufunguliwa. Sakramenti hii ikafungue milango. Wengine wanaona giza kwenye ndoa, wengine wanaona giza kwenye elimu ya watoto, wengine wanaona giza kwenye uchumi, wengine wanaona giza kwenye afya. Madaktari wamesema haiwezekani. Baba, mfungue aone ya kwamba bado kikombe kipo, bado birika lipo, bado Yesu upo, unaweza kumfanyia muujiza mkubwa. Vijana wa Emau walipokula walifunguliwa macho. Fungua macho ya watoto wako, fungua maisha yao, fungua nafsi zao katika mwili na damu yako, wakuone wewe, wakutukuze wewe, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 182